Haleluya! Amina. Basi kabla ya kuanza ibada yetu, naomba tusogee viti vya mbele ili ibada ikae sawa. Basi tunazo kila sababu za kumshukuru Mungu, maana yeye ni mwema juu ya maisha yetu. Ametulinda, ametupigania, tumefika siku hii ya leo. Hivyo basi simame tuweze kuabudu, tufungue ibada yetu.
Ibada yetu imefunguliwa, chukue nafasi kumkaribisha kiongozi wa sifa. Karibu.
Amina, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Basi ni muda mwingine mzuri tena, Mungu ametupa neema ya kuweza kuwepo hemani mwake siku ya leo. Andaa moyo wako kwa ajili ya kwenda kumsifu Mungu aliyekupa uzima huko mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Basi nitoe utaratibu kwanza kabla ya kuomba. Tutaanza na kwaya Ebeneza, watatuimbia wimbo mmoja. Kutoka Ebeneza tutaimba tenzi namba 98. Tukimaliza tenzi namba 98 tutaimba kwaya ya Upendo iwe tayari. Utafuatia Sayuni, watamalizia ushirikiano. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Napoomba kwaya ya Ebeneza, naomba muwe mnafanya maandalizi yenu. Funika macho yako niombe. Himidiwe Mungu wetu, Baba yetu uliye mwema, utupendaye, utupaye uzima majira na nyakati zote. Nazo sababu nyingi mbele za uso wako za kusema asante. Nazo sababu za kusema asante kwa ajili ya neema ya pekee Jehova, ambayo umenipa neema na kibali cha kuweza kuwepo uso wa nchi hii. Pia umenipa kibali cha kuweza kuingia hemani mwako
Tena kwa jioni hii ya jua kupunga, umetuwezesha tuingie hemani mwake, hivyo tusimame tuweze kufungua ibada yetu. Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba.
Hakika wewe Mungu unayeweza, unatosha, unastahili. Tazama, tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu unatupenda kupita upeo. Tazama, tumekuona tena jioni hii ukiwa pamoja nasi Mungu, umetuwezesha tumeweza kuingia hemani mwako. Tumeuona uwezo wako na upendo wako Mungu wetu. Tazama Mungu, tumekuona ukishuka mahali hapa Mungu, tumekuona ukituhudumia Mungu kwa jinsi ya tofauti, tumekuona hata katika maombi mahali hapa. Wewe ni Mungu unayetupenda, mfalme wa mbingu na nchi. Ni nani aliye kama wewe juu ya maisha yetu? Naweza, unatosha, unastahili, mfalme wa mbingu na nchi. Zaidi tunaalika uwezo wako na nguvu zako kashuke na kutawala na mahali hapa. Nahitaji tukakuone kwa jinsi ya tofauti tena. Kaseme nasi, sema na kanisa lako, Mungu wa uzima. Kakuone Mungu ukisema nasi katika neno, kakuone ukisema nasi katika sifa, kuone mfalme gusa mioyo yetu, gusa fahamu zetu, na alika uwepo na nguvu zako, alika Roho wako Mtakatifu akashuke mahali hapa na kutawala. Baba, tunaacha haya machache mikononi mwako kupitia jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Amen. Haleluya. Basi ibada yetu imefunguliwa. Chukue nafasi kumkaribisha kiongozi wa sifa. Karibu.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Basi neema ya pekee tena tuko mahali hapa, ni muda mzuri wa kusifu Mungu jioni ya leo. Funika macho yako niweze kumshukuru Mungu. Nakushukuru Mungu uliye mwema, asante kwa ajili ya muda mwingine mzuri huu tena. Umekuwa mwaminifu kwetu, umetupa kibali na neema ya pekee kwa ajili ya kwenda kuliinua jina lako na kutukuza jioni njema ya leo. Tunaalika uwepo wako mahali hapa Jehova, katamalaki katikati ya ibada hii ya sifa, nami kanitumie jinsi upendavyo wewe Kristo, kupitia jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amen. Fungua tenzi namba 47. Tukimaliza kwaya ya ushirikiano mkijiandaa kwa wimbo mmoja. Tenzi namba 67, 47. Ni wako wewe nimekujua na umeniambia, lakini Bwana nataka kwako nizidi kusogea. Bwana vuta, Bwana vuta, vuta, nije nisogee sana kwako mtini. Bwana vuta, Bwana vuta, vuta, nije nisogee pa damu ya thamani. Niweke sasa nikatumike kwa nguvu za neema, uyapendayo nami nipende, nijue kusondama. Bwana vuta, Bwana vuta, vuta, nije nisogee sana kwako mtini. Bwana vuta, Bwana vuta, vuta, nije nisogee pa damu ya thamani. Nina furaha tele kila saa nizungumzayo kwako, nikuombapo nami napata kujua nia yako. Bwana vuta, Bwana vuta, vuta, nije nisogee sana kwako mtini. Bwana vuta, Bwana vuta, vuta, nije nisogee pa damu Karibu ushirikiano.
Wabariki. Keti, karibu shemasi uendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi ni wakati mwingine kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Karibuni kwa ajili ya matoleo. Pia nimkaribishe kiongozi wa sifa aje tuongoze kwa pambio. Karibu. Haleluya. Amina. Basi nimkaribishe mzee wa zamu. Karibu uweze kuendelea.
Haleluya! Shangilie kwa makofi kwa ajili ya sifa. Amina. Nipende kuuliza kama kuna mtu ana ushuhuda apunge mkono. Pe nafasi aweze kumshuhudia Mungu mwenye ushuhuda. Amina.
Bwana apewe sifa. Nawapenda katika jina la Yesu. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na uhai ambao ametupa. Lakini nasimama hapa kumshuhudia Mungu, kwa kweli kanisa letu linazidi kukua. Amen. Nafikiri nyinyi wenyewe mnajionea. Mnajionea jinsi kwaya zetu zinavyozidi kuimba vizuri. Tuombee vizuri. Zaidi yote tuendelee kuombea viongozi wetu kama nilivyosisitiza, mchungaji, mamchungaji, wazee wa kanisa, mashemasi na viongozi wote wa idara. Lakini pia hata nyinyi wanakwaya muendelee kuomba. Mnavyoona Mungu anazidi kuwainua na shetani huwa anajitokeza. Kwa hiyo kanisa letu tuendelee kuliombea, tuzidi kusonga mbele, mbele na mbele. Mungu awabariki sana. Amen.
Amina. Basi tuzidi kuomba, maana pasipo kuomba haiwezekani kitu chochote. Amina. Chukue nafasi mkaribisha baba yetu mchungaji. Karibu.
Bwana asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Basi tunamshukuru Mungu maana ametupa kibali tena, tumerudi hemani mwake. Naomba ufunike macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, asante mfalme wa pekee, maana umetupa tena kibali, tumerudi hemani mwako kwa ajili ya kukuabudu wewe Mungu wetu uliye mwema, maana peke yako unastahili kuabudiwa. Tena watumwa na wajoli wako wamenyosha mikono yao kwa ajili ya kukutolea, wakikamilisha ibada yao ya jioni hii. Ninaomba mfalme wa pekee, endelea kujidhihirisha katikati ya maisha yao, endelea kuonekana unapokuita Bwana, ukaitike, ukakutane na haja ya mioyo yao, kambariki kila mmoja mmoja sawa sawa na mapenzi yako.
Sadaka hizi nazikabidhi mikononi mwako, nikiomba na kushukuru. Amina. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu. Asubuhi mchungaji hakuwepo, lakini amerudi. Wakati nitamkaribisha. Karibu mchungaji.
Asante sana. Bwana Yesu. Jamani, tuongeze makofi mengi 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 ya kufikisha tuweze kuendelea. Na wasalimu katika jina la Yesu, na tumaini mnaendelea vizuri. Habari za ibada ya leo. Kabla sijaendelea sana, nimkaribishe ndugu Soka tena naye awasalimie, maana tulikuwa naye kule mjini. Karibu salimie mzee Soka.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tulienda Kizota na mchungaji wangu kule Kizota, wanawasalimu sana, sema tusonge mbele, tuzidi kumwomba Mungu na tuzidi kuwaombea. Barikiwe.
Basi baada ya salamu hizo za ndugu yetu Soka, natumai tunaweza sasa kuendelea, maana muda wetu hautungoji. Lakini pia kuna, kama sijui ulitangaziwa asubuhi, kuna mchungaji alifariki jana na pia mama mchungaji alifariki jana. Nyumba tofauti, kijiji kimoja, wachungaji hao wanachunga kijiji kimoja. Makanisa yetu ya EAGT. Mchungaji Nguvumali wa Michese amefiwa na mke wake jana. Mchungaji Mateu wa Michese pia EAGT zote amefariki yeye. Kwa hiyo hapa tunapozungumza kuna kanisa na mama mchungaji mume kafariki. Lakini pia kuna baba mchungaji mke kafanyaje? Kafariki. Itakuwa ni vizuri tukisimama tukaomba faraja ya Mungu awatie nguvu na maandalizi mengine yaendelea kwa ajili ya maziko yatakayofanyika Jumanne ya mchungaji na Jumatano ya mama mchungaji. Wote wanatoka Michese. Kwa hiyo tuwaombee Mungu aendelee kuwawezesha wale watu wengine kufanya maandalizi na faraja kwa wale ndugu zetu na watoto. Hizo familia zote zina watoto. Ungeweza kusimama itakuwa vizuri, uombe Bwana wasaidie kufanya mambo hayo. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, umesema shukuruni kwa kila jambo. Tunakushukuru Bwana wa majeshi kwa jinsi ambavyo wewe imekupendeza Mfalme kuruhusu ndugu hao watangulie. Asante Bwana, na tunaweka sasa maandalizi mbalimbali katika misiba hiyo. Bwana wa majeshi, ukawezeshe e Mungu, baba mchungaji yule, mama mchungaji yule na watoto wao Bwana, pande zote, mfalme wa mbingu na nchi, tunauliza faraja zako siku zote hizi. Mungu wa mbingu na nchi, ukawe pamoja nao, watoto ukawe pamoja nao, wale wafiwa wa karibu. Bwana, asante kwa kuwa hutapungua pale. Umesema upitapo katika maji mengi, katika moto sitakuunguza, wala maji hatakugharikisha. Tunaamini ya kwamba Bwana uko katikati yako ukiwatetea. Bwana, bariki kazi zote, fanikisha, fungua milango Mungu kwa ajili ya kukamilisha maandalizi yote ya maziko kwa ndugu zetu. Tunakushukuru Mungu kwamba wewe ni Bwana, utakuwa pamoja na familia zile na hata mwisho, na faraja zako zitatawala. Tumeomba hivi katika jina la Yesu, amen. Amina. Tuketi, lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa kanisa letu kwamba wamekuwepo na mama mchungaji wetu na ndugu zetu wote kwa pamoja, tubarikiwe na Bwana Yesu, amen. Bila kusahau kwamba kesho ni kwaya kwenda kwenye tamasha la siku ngapi? La siku tatu. Ni tumesikia hata kule ametangaziana kwamba kwenye tamasha Soka amesikia. Kwa hiyo ukiwa ni mwana EAGT tena ndani ya kanisa hili EAGT tena jimbo hili, basi kesho kuna tamasha linaanza kufika na mwisho Jumatano, Jumatatu, Jumanne, Jumatano Whatever, lakini inaanza hiyo kongamano au tamasha la kwaya. Nafikiri mwishoni mwa ibada hii tunaweza tukabaki wanakwaya wanaojiita wanakwaya, yani zote tuweze kuona nini kinafanyika kwa hiyo kesho. Baada ya kusema hayo, tuende kwenye neno la Mungu. Andika watu wa imani. Nataka tujikumbushe kwamba kuhusu watu wa imani. Watu wa imani. Tunaposema watu wa imani, maana yake pia tunaweza tukamaanisha watu ambao tayari wamemwamini Yesu Kristo, wana imani hiyo ya Yesu Kristo. Sisi huwa hatuzungumzi imani, bali tunazungumza imani ile ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ya Yesu Kristo. Sasa watu wa imani, bahati nzuri mwandishi aliandika kitabu cha Waebrania ametujumulishia muhtasari ya baadhi ya watu wa imani. Kitabu cha Waebrania sura ya 11, Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 40. Biblia inatuonyesha watu wa imani. Sasa watu wa imani, nimesema Ibrania 11 sura mstari wa kwanza hadi wa 40. Kisoma hapo unakuta watu wanatajwa watu wa imani. Kwa nini wameandikwa? Ili tuweze kujifunza kwamba inawezekana tu kuishi kwa imani, au inawezekana kufanya mambo ya muhusuyo Bwana kwa imani bila mashaka. Sasa ukisoma neno la Mungu hapa linaanzia huu mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa pili pale, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mstari wa 4 tunaanza kuona baadhi ya mtu wa imani anatajwa hapa. Wanasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Hata sasa tunataka tumzungumzie. Tunaona mtu wa pili anasema kwa imani Enoki alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani, huu ni msisitizo sasa, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza kwa maana mtu amwaminie Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Saba, tunaona mtu mwingine kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana, bado kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akaihukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Mtu mwingine kwa imani Ibrahim Alipoitwa aliitika toke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Ni sura kwanza ya michache. Kwa hiyo hiyo naomba uorodheshe pale kwenye daftari lako unayeandika watu wa imani. Watu hao wa imani, Biblia inasema walidumu na imani hiyo. Ujaribu kuangalia mlio na Biblia unaorodhesha. Biblia imesema wa kwanza pale ni nani? Mtu wa imani? Si waangalie nilipokuwa nasoma. Habili, mtu wa imani. Mtu mwingine Enoko, mtu wa imani. Mtu mwingine hey, angalia Biblia. Si mistari inajieleza, imejipanga pale. Wa kwanza tumesema Habili, wa pili nani? Enoko. Wa tatu hapo tunapata nani? Nuhu. Mwingine wa nne Ibrahim. Wa tano kama yupo Angalia, tunaona kwa imani fulani. Yuko nani mwingine pale? Tukazane kuangalia Biblia, twendeni wote tuangalie. Sara. Umeona kweli, sio sitaki uruke, maana tunataka tuwataje mmoja baada ya mwingine, alafu kuna kitu tunataka tukizungumze. Mtu wa imani, yaani tukitoka wewe umesema Ibrahim, tufuate according to the word of God. Sawa na neno la Mungu linavyo mention hapo. Mwingine nani? Basi awe anasimama, ukiwaona wewe unataja hata namba wawili, watatu. Maana yake nimekupa unasoma Biblia hapo, unasoma, unasoma na wang'amua wako pale. Watu wa imani. Ni nani kawaona pale? Anaongeza mwingine. Mzee James amenyosha.
Watu wa imani mwingine Danieli pia na Shadrach, Meshach na Abednego.
Tumshangilie mzee, alikuwa na kazi lakini anasikiliza nafikiri. Nani hapo amesema pia? Isaka, Yakobo, twende wale wako wengi. Nani? Sara. Tuendelee, tuendelee, chunguza maandiko hapa, angalia. Mtu wa imani, watu wa imani. Yusuf, sawa, tuendelee, mtu wa imani. Musa, tuendelee, mtu wa imani. Kuna wengine wamejumuishwa pale, naona akiwasemea moja moja itakuwa issue. Akawajumuisha. Umeona hapo kwenye kitabu hapo. Kwa mtu wa imani amejumuisha, akasema muda hautoshi niseme nini habari ya huyu na nani na nani pale, unaona. Gideon, kwanza umemsahau mtu wa imani Rahabu, si ndio? Umemwona hapo Rahabu, alafu baada ya hapo Gideon, Baraka, Samsoni, Yefta. Upo hapo Daudi, Samueli na nini na manabii. Manabii hao ni wakina nani? Tunasema kwenye Biblia tumepewa manabii watano wakubwa na manabii 12 wadogo. Kwa maana ya kwamba wale wakubwa wametupa ujumbe mrefu kwenye Biblia. Wale tunasema wadogo sio umri, wenyewe wametupa ujumbe mfupi kwenye Biblia. Na hao sio wengine. Ukisema na manabii kuna wale wakubwa ambayo tunaweza, kuna mwingine ni nabii lakini hakuwepo kwenye kundi, Elisha, Elia. Wale wakubwa Yeremia au Yeremia, Isaya, Ezekieli, kama alivyosema baba yangu hapo Danieli. Wadogo yuko Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona. Tuko pamoja. Yona, halafu kuna nani? Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria na Malaki. Maana huyu mwandishi amejaribu kuweka kwamba kuna watu walioishi imani hii tulionayo ya wokovu hata kabla Yesu Kristo hajaja.
Lakini waliishi na maisha ya imani. Sasa hapa inatia wivu kwamba ukiwa mtu unayetaka kwenda mbinguni na unayeweza kuchunguza maandiko kwamba ninaweza nikaanza kuangalia kila mtu aliyetajwa ni wa imani alifanya nini kupitia imani aliyokuwa nayo. Maana hao wote tumeyataja, hata kama ni manabii hao watano, manabii wale 12, hao kina Yusufu, yaani kila mtu humu kwenye Biblia ameelezwa maisha yake ya imani na alifanya nini. Kwa mfano wa kwanza huyo tulioanza naye Habili, si ndio? Alisema kupitia imani hii takatifu inayookoa, imani ya kimungu, imani ya Mungu mmoja mwenye nafsi zake kadhaa, Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba yeye kama yeye mambo mengine mengi atakuwa alifanya, lakini kuna kipindi alimtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimtolea Mungu sadaka nzuri sana ambayo leo imeandikwa kwenye maandiko kwamba hata watu kutoa hakuji kama mtu ana imani. Kutoa kwake ni kuokoka ni jambo jingine. Kuokoka ni neema ya Mungu, zawadi, kipawa cha Mungu tunapata bure. Sasa baada ya kuwa mwana imani, lakini aliongeza nini? Aliongeza kwamba anatoa vitu vilivyo bora. Pale Biblia inasema alifanya kwa imani kwamba ninayemtolea mimi yupo na anastahili nimpe kitu kizuri, anastahili nimtolee kitu kizuri. Hiyo ni mfano ambao tunatakiwa kuchukua mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amen. Ya kwamba hata katika kutoa kunahitaji imani. Siku moja tulifanya kambi ya vijana miaka fulani, tukaamua kusema somo la utoaji, tukaambia watu watoe. Watu wengine wakavua saa zao wakaweka mle. Siku zile simu hamna. Watu wengine wakavua viatu vyao wakaweka kwenye vikapu vya sadaka hizo. Watu wengine wakafanya hivyo, wakafanya hivyo, wakafanya hivyo, wakafanya hivyo. Wengine wakaenda kubeba manguo yamechanika akaweka mle. Wengine wakabeba shuka halijafuliwa lina udongo mwekundu kama kitambaa hichi mpaka zito kwa ule udongo akaweka mle. Mwingine akafanya hivi. Na siku moja hapa tulisema tumtolee Mungu si vitu gani, watu wakaleta nguo zingine zimetoboka madirisha. Inaonyesha kwamba huyu anayetoa imani, yani ile uhakika ya kwamba nikitoa napokea, kwake hamna, ila ameokoka. Ila ameokoka, lakini kutoa kilicho bora. Anaambia naye huyu alienda kutoa Kaini. Na Kaini hatujaambiwa kwamba alikuwa hajaokoka. Kama alikuwa anatoa, si wote walikuwa wanaabudu au? Hivi yeye hakutoa? Jamani, wewe mnajibu, tunapenda tubiri wote. Yeye hakutoa Kaini? Eh? Kaini alitoa hakutoa? Alitoa na yeye, kwa hiyo maana walikuwa wana, lakini ikaangaliwa kwamba Habili akawa ametoa kwa ubora sana, kwa sababu alitoa huku akiwa amechanganya imani. Sasa mimi siwezi kuzungumza imani nini, wote nafahamu imani kitu gani, lakini watu waliofanya mambo kwa imani. Biblia inasema hata kama amekufa bado anazungumza. Anazungumzaje? Kwa sababu kitendo alichokifanya alikifanya kwa imani. Na Biblia inasema hivi, kama mtu anafanya jambo lolote akilifanya nje ya imani ni dhambi, ni dhambi kwake.
Ukirudi kule kitabu cha Mwanzo ukaendelea kuangalia habari zake, huyu ametengeneza muhtasari, lakini kule ameexplain, ameeleza ilikuwaje, walifanyaje. Huyu akatoa kwa imani. Mtu mwenye imani humtolea Mungu vizuri. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Aliyeokoka hana imani hawezi kumpa mwenzake kitu, kwa sababu anaona kama anaishiwa, anaona kama anaishiwa. Aliyeokoka kama hana, yuko kwenye uokovu, anasema kubali wokovu, lakini hajapata kuamini kwamba zaka ni ya muhimu kutoa, hatoi. Wengine tumeabudu nao makanisani miaka nenda rudi, pamoja na ahadi za Mungu kwamba ukitoa utabarikiwa, ukitoa utalindwa, ukitoa yeye kwake, lakini wamevuna walichopanda, kwa sababu kutokutoa kwao hiyo zaka, walivuna walichopanda. Wengine toa zaka jamani, wewe si unafanya kazi kabisa, unafanya kazi wewe si mtu wa imani, toa zaka jamani, wanamwambia, wanamfundisha. Wacha siendelee sana. Mtu mwingine pale Biblia inamzungumza nani? Anaofuata Henoko, eh? Inasema Henoko alienda pamoja na Mungu. Mtu wa imani bwana anatakiwa anatembea pamoja na Mungu. Jamani, umusi tunasema sisi watu wa imani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Basi tutembee, imani zetu lazima tembee na Mungu, sio miungu. Akatembea, maandiko yanasema hivi, kwa sababu ya kutembea kwa imani basi ikasababisha akampendeza Mungu, ikasababisha Mungu akamnyakua. Huyo Henoko hakufa akazikwa bado, ila alinyakuliwa akaenda zake mbinguni. Naye huyo ni typology ya kutufundisha sisi ya kwamba tunavyotembea siku zote kama tunaona imani, lazima Mungu awe ndio shamirisho. Shamirisho la imani ya kweli ni Mungu. Kikolezo cha imani ya kweli ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio shamirisho. Nasema shamirisho ya imani yetu ni Mungu anayeifanya imani yetu kushamirisha. Unaelewa shamirisho? Haya, shamirisho ya imani yetu ni Mungu. Alitembea pamoja na Mungu, kwa maana usiku ana Mungu, mchana ana Mungu, kila alikokwenda ana Mungu. Na hii ni typology ya kwamba kila mtu wa imani lazima atakuja kunyakuliwa. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Lazima mwenye imani siku moja isiyo na jina, wakati fulani tusioujua, atakuja tu kuondolewa duniani na kupaa zake juu. Huyo mtu wa imani. Umeona watu wa imani wenzetu, lakini sasa hata wewe tutakuuliza, imani, ukiwa kwenye imani unafanya nini? Kuna kitu gani ambacho unakifanya kwa imani? Hapa tunamuona mtu mwingine anatajwa pale, ni nani kulingana pale mistari ile? Na Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema watu walipozidi siku zile, dunia ya siku hizo wakati ule imechanganya, watu wakaanza kufanya maovu. Lakini Nuhu alikuwa mtu wa imani, akapata neema kwa Bwana. Bwana akamwambia, wenye mwili wote sasa nataka niwaangamize, ila wewe Nuhu, kwa sababu ni mtu wangu unayeniamini, nataka ujenge safina, uingie wewe, mke wako, wana watoto wako na wake zao na vitu vingine, wanyama Uhifadhi uzao wa mbele yako. Lakini masharti ni haya. Hiyo sababu kusoma haya, sisi watu wa imani tunafanya kama Bwana anavyotuelekeza. Nuhu akafanya vile vile. Hivi aliokoka kuokoka Nuhu? Twende tuongee kwa sababu Nuhu aliokoka, aliponywa, hakupona? Bwana Yesu asifiwe sana. Nuhu aliponywa. Nuhu alienjoy. Mvua inanyesha, maji yatoka ardhini, maji yatoka angani. Siku kila siku ni speed. Wacha hivi vya juzi juzi vilikuwa vya poromoa tope hivi. Manyara huko sijui wapi, poromoa milima kidogo kidogo. Wacha hivyo. Yenyewe inanyesha, Biblia inasema milango ya ardhi imefunguka, chip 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 chip, maji juu siku na mchana. Yeye anapika kwenye safina na mke wake. Sijui alikuwa na gesi, sijui alikuwa na Mungu ni injinia kama Jarvis anavyosema. Alikuwa anapikaje siku hizo zote mpaka Mungu akamsahau kidogo. Kuna siku akakumbuka, Nuhu atakuwa bado kwenye safina. Na Biblia inasema hivi, nyinyi watu wa imani sio mchezo, hasa mnalindwa na Mungu isivyo kawaida kwa njia ya imani mlionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ni kitu muhimu sana. Mwambie mwenzako, mimi nataka kuwa mtu wa imani na kuendelea kuwa mtu wa imani. Nuhu akafanya haya. Wewe na mimi kama tunaweza kujitathmini, tunafanya nini? Wewe unafanya nini kwa imani? Mwingine tu hata akitangaza maombi ya kufunga hapa masaa 24, tunataka imani yake haipo kwenye hapo. Humu ndani wako wengi wengi sana. Waumini humu wengine na uhuru wao, mwingine unaona wengine jioni wajanja nini. Jumapili utatukuta wote tumejaa mpaka kule. Vigelegele, nderemo na shangwe. Tumejaa mpaka kule. Sasa hizi kinachozuia kuja jioni kuleta nderemo na shangwe inakuwa ni nini ya ndugu yangu tena siku ya Jumapili? Kwa hiyo Nuhu alifanya kama Mungu. Ikaja mtu mwingine wa imani, nani pale? Ibrahimu. Ibrahimu aliishi Mesopotamia huko, Iraki huko, nchi za sasa. Aliishi kule katikati ya watu wanaoabudu miungu. Mungu alifunuliwa tu kwenye taifa la Wayahudi, lakini mataifa yote duniani asili yote ni kuabudu miungu. Wengine mbuyu, wengine mti mkubwa, wengine ng'ombe, wengine nini, wengine jua, wengine mwezi, wengine hata sisi tulipozaliwa wazazi wetu tulikuta wanaabudu, wanasema, hebu nendeni mkaiulize mizimu inasemaje. Anachukua kibuyu kidogo hivi, anaweka na mtama hivyo, anatoka anaenda kuuliza mizimu inasemaje katika jambo fulani. Sasa Ibrahim alikuwa anaishi katika nchi ambako ndugu zake wote walikuwa waabudu sanamu. Ibrahim akapata neema. Baba yake na ndugu zake wengine walikuwa waabudu masanamu, miungu. Siku moja sasa, na vibanda vyao vidogo vidogo, unajua hata Morogoro si wapi hapa unakuta kuna vibanda vidogo vidogo vya kipepo vya kufanyia dua za kipepo, sio kanisa. Maana hata mkienda watano hamuingii mkajaa, yaani pengine wanaingia mmoja. Sasa kitu cha kuingia mmoja, siku moja aenda kuabudu. Sasa wakiwa wanafanya hayo, wakaamua kuteketeza kwa moto. Mtu wa imani hufanya kinyume cha shetani. Akaenda kuteketeza kwa moto, na ndugu zake wengine walikufa. Baba yake Lutu akafa. Kikao kikakaliwa, kama umeua wazazi wa ndugu yako kwa sababu ya kutokuridhika na mambo anayofanya, utakwenda na Lutu, utamtunza Lutu, ndo Faini yake utamtunza Lutu wewe sasa. Ndio maana alipokuwa anatoka kule aliondoka mke wake yeye na nani? Na Lutu. Wakaondoka, wakasafiri. Biblia inasema safari yao inaelezwa kwenye Biblia. Lakini hapo ukisoma kwenye Ibrania, alimwamini Mungu, akaondoka akaenda nchi ambayo yeye mwenyewe hakuijua. Akasema huyu aliyesema sina shaka, akaondoka. Swali linakuja hivi, inakupasa mimi na wewe kufanya mambo kwa imani. Sijui kama angekuwa anaandika vitabu angetuandikaje sisi kwamba na fulani alifanya jambo fulani, maana siku za leo watu wanajifanya, wengine wanajikoroga. Kwa hiyo mwambie mwenzako Ibrahimu kumbe alifanya mengi kwa imani. Akaja Isaka. Isaka, hebu tusomee hapo kwenye mstari, Isaka alifanya nini? Angalia kwenye Waebrania hiyo, Isaka alifanyaje? Siko hapo. Isaka alifanyaje kwenye mstari hiyo? Isaka alifanya nini? Yeye kama yeye, Ibrania 11 kutoka kwa Ibrahimu anafuata Isaka.
Mstari wa 9.
Sawa.
Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
Sawa. Sawa.
Niendelee.
Umeshasoma wa 9, wa 10 unasemaje?
Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Huyo ni Ibrahimu. Sawa.
Kwa imani Sara.
Haya. Sara na yeye. Maana Sara ametajwa hapo. Bwana asifiwe sana. Sara naye ni mtu wa nini? Imani huwa wakati mwingine inajaribiwa. Sara na Ibrahimu walijaribiwa au kujaribiwa? Sara na Ibrahimu mumewe walijaribiwa au kujaribiwa? Wanasema walijaribiwa, punge mikono namna hii. Walijaribiwa kwanza kwa kusubiria mtoto muda mrefu, moja, lakini walijaribiwa pia kwa kumtoa mtoto yule yule aliyekuwa amesubiri kwa muda mrefu, wamtoe tena. Mama huyu alifika mahali kama mtu akaamua kukosa, yaani kama kuwa na shaka kwamba atakuja kupata mtoto, japo Mungu alishaambia atapata mtoto. Akaamua kutengeneza kampango amridhishe mume wake kwamba apate mtoto kupitia Hajiri. Lakini Mungu akasema, mimi ahadi zangu zinadumu, zimesimama, huwa sichanganyi changanyi. Kama wewe Ibrahimu umezaa na Hajiri, shauri lako, lakini kwa sababu umezaa ni binadamu, tunzeni wala msimsumbue. Lakini mtoto wenu anayekuja ni Isaka, mtamzaa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa imani Sara pia naye aliendelea kutazamia kwamba hiki ninachokihitaji ambacho Bwana amesema nitapata. Swala tunakuja kujiuliza, hivi wewe kama mtu wa imani, Bwana Mungu huwa anasema na wewe nini? Jamani, Bwana asifiwe sana. Mtu wa imani ni lazima uhakiki kwamba Mungu anasema nini, na wakati mwingine utembee kama Mungu anavyosema. Hiyo nayo ni swala lingine la kuliangalia. Mungu amekunong'oneza nini? Unajua mwingine anaweza kama ameokoka tu anajiunga kanisa kama hili, anakuja anasali, tunapiga makofi, tunamaliza, tunarudi na saliji msalato bwana. Lakini huyo Mungu uliyemwamini hakunong'onezi kwamba mwanangu songa mbele, mimi niko pamoja na wewe, wewe ni mtumishi wangu. Usiwe na shaka juu ya maisha, fanya kazi kwa bidii, maisha nitakubariki mimi utakapofika miaka mingine ya uzee, utakapofika umri wakati kwenye huu wa ujana, nitakuwa pamoja na wewe, huyu hamna hayo. Na kama hamna hayo, Biblia inasema bila maono hamna kujizuia. Na watu wa imani ni watu wa maono, na maono ndio yanakufanya ung'ang'ane kwa Yesu. Kama Paulo rafiki yangu na Nachuchumilia yaliyo mbele. Nafanya nini? Nachuchumilia yaliyo wapi? Mbele. Nachuchumia mede ya thawabu. Alijua kabisa kwamba mbele kuna mede ya thawabu. Waokovu wenzangu, Bwana asifiwe sana. Ni lazima katika imani hii wakati mwingine mwambie Bwana, naomba useme na mimi kwamba ninatoka hivi kwenye maisha, ninaenda kama ninavyoenda, nafika wapi? Nafika wapi? Akufafanulie. Akikufafanulia hiyo itakusaidia kutembea kwenye mstari huo huo. Hata kama udanganyifu utakuja, imani yako haitayumba, itatembea tu hivi. Lakini kama una uhakika na Mungu, wewe utashangaa kesho mtu afanya kitu kingine, mtu kitu kingine. Lakini hawa ndio waliodumu na imani tangu amepokea mpaka mwisho. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna Yakobo, si ndio? Isaka. Isaka umeona mstari wa ngapi Isaka? Hebu nisome 20. Mtoto aliyezaliwa na Ibrahimu. Maana yake Isaka pia naye aliona imani ya baba yake, sio? Isaka ni mtoto wa nani?
Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau.
Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau.
Hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye.
Haya sasa hebu tujadili hapa. Mtu wa imani, hapa tunajifunza pale. Mtu wa imani alisema alifika mahali kwa imani ile akabariki watoto. Ambia wanangu njooni hapa kaeni. Habari zake zimeandikwa kule nyuma, ukisoma kama si mwanzo utakuta zimeelezwa jinsi alivyokuwa anabariki. Akawabariki. Alipokuwa anabariki yale aliyokuwa anabarikia, yale mambo yalikuwa bado. Semeni ameni jamani. Yalikuwa bado kabisa anayasema. Na sisi na wewe na mimi, kwanza uanze kujitamkia wewe. Sasa utajitamkia, mwambie Bwana, unajua Mungu anasema hivi, yana mambo mazuri sana kwa ajili yako, lakini yamejificha bado. Anasema ukipenda kumuita atakuonyesha. Sasa mimi mwenzenu, ukiona hata hapa naendesha gari, wala mwaka 1994 Bwana akasema nenda ukanitumikie, lakini huko mimi nitakubariki. Siku moja nikawa ninaendesha gari nyeupe, nimetoka nayo hapa hiyo miaka hiyo, nimetoka nayo hapa, nimefika pale Veyula. Unajua Veyula barabara kubwa ni ile ya stendi ya kuingia sokoni, ndio barabara yenye watu wengi. Nikafika pale nikapiga kona, nikaenda kaamka, maono haya hii nini? Huko mbele nitakupa gari na utapita barabara hii. Viatu hapa vinatofautiana rangi, hii ni nyekundu, ile kwa nini? Au bado inakuja nyeupe? Hii labda mawingu hii eti. Hizi bado rasharasha, si ndio jamani? Miaka 1900 na lakini nenda, utakuwa na uwezo wa kuombea watu kupona katika mambo haya, na dayari yangu nimeandika. Lakini nenda huko mbele nitakuja kukupa na nyumba. Sasa nimemwoa mke wangu, nikamwambia unajua Bwana atakuja kukupa nyumba, Bwana atakuja kukupa nini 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 nini, kaongea. Lakini nyumba iko wapi? Naishi tu, naishi tu, haipo nyumba. Lakini Mungu vyote anatoa. Niseme tu, wewe uliochangia gari, Umetimiza mpango wa Mungu, lazima kuna baraka yako. Piga makofi kwa Bwana Yesu. So sasa Bwana yeye anatengeneza mambo ambayo yapo, ambayo hayapo sasa, yako mbele. Kwa hiyo leo unaona ukasikia mtu amekurupuka hapa, gari gari, sio mchungaji, gari, hey, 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 gari gari. Mimi gari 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 gari. Wengine tumeunyuti mpaka sasa, tuunyuti mpaka mbinguni. Na wale ambao mmefanya pia, nasema hivi, yule aliyesema kwamba utaendesha gari, huyo huyo ndio atakuonekania kubariki. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Na yule ambaye bado hajatoa kwenye gari, haikanushiki, inabidi upite barabara aliyosema utapita ili watu wengi, na uende kwenye lami barabara kubwa. Nasema pote ya mbali, weka gia pale pale, kunja kona, ikamata lami, mimina mwendo mpaka hapo. Bwana asifiwe sana. Nikaja kuandika kwenye diary, nikasema wewe Bwana ni Mungu wa kweli na wa haki. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Tarehe fulani tumepita barabara aliyosema. Kama amesema tutakwenda mbinguni, usifikiri mbinguni hatuendi. Wewe na mifumo yetu unaweza kusema mbinguni hatuendi. Yaani hivi inawezekana kweli? Kuna siku utashangaa. Anakuambia hapa sasa ndio tunaondoka. Unaweza tukataarifiwa sekunde chache. Akaambia jifungashe. Bahati nzuri hatuendi na mabegi kule. Kwamba waanze kuchokonoa begi la kwanza, la pili, la tatu. Yaani unapewa signal kwamba tunataka kwenda sasa. Kila mtu popote alipo. Ndio utasema Mungu kumbe kweli ni wa haki wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani. Wale watu wanaochangia ile nyumba ujenzi ni Bwana amewatumia. Bwana atawabariki sana. Sasa mimi nakwambia kwamba Mungu unayemtumikia ni sharti aseme na wewe. Hata kama binti, tusingekuwa na binti binti hapa ambaye haeleweki, tusingekuwa na kaka kaka hapa ambaye haeleweki. Mtu anaishi anaelewa ninatoka wapi naenda wapi. Hata kama ingekuwa jaribu la vumbi la namna gani, anashinda tu. Anasema hii hapa sio size yangu, put away. Ya kwangu mimi hii hapa, natembea naenda huko. Ndivyo ishi watu wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kuna wakina Yusufu. Yusufu habari zake zinaeleweka. Bwana alisema naye kama mtu wa imani kwamba Bwana wewe ni miongoni mwa watoto waliozaliwa katika familia hii, lakini wewe, akaanza kuona nyota juu, nyota na mwezi vinamuinamia, akaanza na miganda mingine. Yale ndio huyo alitembea akamudia, akamhadisia tu, akasema wewe Bwana ndoto tupishe na wengine na wengine. Na sisi hapa tuna ndoto ya kwenda mbinguni. Mwambie mwenzako kwanza, na ndoto ya kwenda mbinguni kwa imani. Bwana asifiwe sana. Akamwita bwana ndoto kama mlokole huyo, achana naye mlokole, mlokole mashamba. Lakini wakikwambia mshamba, vumilia. Yeye mwache, sio mlokole, mwache. Anaenda na haki yake na nini. Kesho kutwa utakutana na makohozi. Kikohozi cha mauti. Utazamana naye usoni, anasema niko vibaya. Anakutazama wewe ulionekana kama wewe pumba zilizokobolewa kwenye mahindi, tena ambazo hazifai, kumbe pumba zinafaa, zinanenepesha nguruwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, Yusufu ilikuweje? Habari zake, mapito yake. Yusufu akawa kazi za kuwa mfanyakazi kwenye nyumba za watu. Mbaraka wa Mungu ukawa pale. Bwana asifiwe sana. Kaenda gerezani, baraka wa Bwana ukawa kule gerezani, akawa kiongozi mkubwa nchini Misri. Bwana akambariki. Bwana akasababisha baba yake na ndugu wakahama kutoka kwenye nchi yenye njaa, wakaja hapo mapigo na nini, yeye wako Gosheni kule, wala mapigo hayafiki. Mimi nasema hivi, mtu aliye mtu wa imani, sikia, mtu wa imani. Ndio maana hatuendi kwa mganga wa kienyeji. Mtu wa imani hatuendi kwenye hirizi. Mtu wa imani hatuchanganyi mambo.
Ifahamike kabisa kwamba mtu wa imani anatembea sawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuna uhakika. Tuna uhakika. Mungu alimwacha Yusufu? Jamani, tuwe na itika. Mungu alimwacha Yusufu? Mungu alimwacha Yusufu? Bali Mungu alifanyaje? Alimuinua Yusufu. Pamoja na chuki za ndugu. Na pengine ndugu alitumiwa na shetani. Maana shetani alikuwepo tu. Sasa ndugu akikuchukia kwa sababu ya imani ulionayo, kwa sababu ya ndoto za imani, kwamba wanakuona mwingine mdada sasa huolewi, huolewi, kama navyonaga watoto wangu wengine hapa wanasutwa na ndugu. Asikusute mtu wa mataifa, hata kama ni nani, kwamba eti huolewi. Mimi nasema hivi, kukaa bila kuolewa ni Biblia, kuishi umeolewa umeoa ni Biblia. Pigie Yesu makofi. Lakini lazima uwe na maono kwamba katika imani, kwa kuwa mimi ni mtu, lazima tu nitapokea lile lililo fungu langu. Mwambie Bwana, nataka nyumba Yesu, nataka nyumba, na kwa maana ya mke, nataka mume. Na mwingine naye aliyeolewa leo analinga, anasema anawafanyia wenzake hivi hivyo, mama peke yao. Gwaride, maisha ni nini? Gwaride. Nyuma kiu hi. Aliyekuwa mbele amekuwa wapi? Aliyekuwa nyuma amekuwa wapi? Kwa hiyo akili tuate kichwani kwamba tunaishi kwa nidhamu, tunaishi kwa hofu, tunaishi kwa kumpenda Mungu, tunaishi kama watu wa imani. Asionekane mtu ambaye amepungukiwa imani. Akitaka kupungukiwa imani, Biblia inasema na aombe kwa Mungu. Wanafunzi wakamwambia Bwana, tuongezee nini? Imani. Katika mambo mengi mwingine unaweza kukuta ndio kukuta wokovu huu ni jarife kubwa, lakini ndani kuna mwingine hiki kitu hakielewi, hiki kitu hakielewi, hiki kitu bishi, hiki kitu hivi, hiki kitu hivi, hivi, anafikiri ndio hivyo. Maisha ya imani kwa kweli yanataka kama wazee. Kwa hiyo sasa Yusufu akaja mtu Musa, kuzaliwa kwake mnafahamu, kuitwa kwake mnafahamu. Siku anachunga kondoo za mkwewe, anaona kijiti hakiteketei, akageuka akaona chapa, akaangalia mbele, sasa nitageuka niaone maono haya. Aligeuka kweli kweli, na Bwana akasema naye, vua viatu, ondoa humo, mahali hapa ni patakatifu. Akasema naye, nakutuma uende ukakomboe wana wa Israeli kule. Lakini pia alikataa kuitwa mwana wa binti Farao kwa imani. Kazaliwa, akakulia pale, katuzwa pale, kasomea pale, kavishwa mavazi ya pale, elimu ya pale. Baadaye kwa imani akasema, mimi sio binti Farao. Maana mama yake pia ashamwambia. Akaenda kwa Farao. Sema, Bwana amesema unipe, wape watu ruhusa watu wakafanya hivi, mwabudu kule. Eti Bwana ni nani? Sema niko ambaye niko. Mtu wa imani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ajaribu kuona hawa. Wewe ukikabidhiwa jambo utalifanya kama mtu wa imani. Umepewa familia. Mwanamke, umepewa familia. Familia ya kwako lakini ya Mungu. Mwana baba, umepewa familia. Familia ni ya kwako, unaweza kujivunia ya kwangu, lakini ni ya Mungu. Lazima kufanya pale, kuishi kama mtu wa imani kwenye familia hii. Watoto, watu gani wajue kwamba mama, baba huyu ni mtu wa imani. Wafike mahali mpaka wazeeke na wenyewe wasiende kwa mganga kienyeji. Wanasema tulipofika kwa baba yetu pale hatukuona kama baba alikuwa anafanya hivi, wala mama yetu hatukuona hivi. Basi waende huko pamoja na vita nyingi, waseme hatukulelewa hivi. Wala usimng'ate masikio mwenzio, wala usipige mwenzako. Umeona? Sasa Musa aliishi kwa imani. Gideoni, yaani hivi vitu ukafuatilia kwenye Biblia, mtafute waambie nafanya research ya Gideoni, nafanya research ya Baraka, nafanya research ya Yefta, nafanya utafiti wa Daudi, nafanya Daudi kwenye vita vile, anakuta watu Jamaa anatokeza amevalia mavazi ya kijeshi, akampa mavazi ya za akajaribu, akasema sijazoea kabisa mimi. Akapembeni. Akaenda kwa imani, anazungusha kombeo, kavaa kila kitu cha kwenye kumzuia yule adui kuanguka, akazungusha, alipoachia jiwe likaongozwa na Roho wa Mungu, likaenda mpaka pale palipounganishiwa haya mavazi yake ya kivita, hapa akabomoa, hapa chini, kaanguka chini. Hatupaswi kuwa na hofu, watu wa imani. Pige makofi Bwana Yesu. Lazima ushinde, lazima ushinde, lazima ushinde, lazima ushinde, lazima kushinda. Tuipe imani ya kiroho kipaumbele. Sema amen. Kimwacha Daudi, Samueli na manabii. Manabii walifanya mambo makubwa sana. Mnakumbuka jamani, manabii walifanya mambo makubwa? Hebu andika hivi tu tumalizie dakika chache zile. Ushindi waliopata watu wa imani. Ushindi waliopata watu wa imani. Ushindi waliopata watu wa imani. Kwa hiyo sisi ndio maana Biblia inatutaka kushinda tu, kushinda, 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 kushinda. Ushindi waliopata watu wa imani. Mtu mmoja aliyeshinda kwanza, mmoja Daudi alimshinda nani? Daudi mtu wa imani alimshinda nani? Goliati ni typology ya Ibilisi. Lakini Musa alimshinda nani? Farao na majeshi yake. Musa alimshinda Farao na majeshi yake. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu una uwezo wa kushinda majeshi yote ya majini, ya mapepo, chuki, balaa, mikosi, matambiko, ulokelezi, uangaji, sijui nini, makorokoro yote unashinda tu. Lakini mwingine alimtaja bwana mkubwa hapo, fundi wetu Meshaki, Shadraka, Abednego, si ndio? Walishinda. Yakamata majitu ya imani, tumbukiza male pale kwenye shida, wakakuta wako vile vile, akashinda, walishinda. Lakini mwingine ni Paulo alishinda. Ngoja tuone kisa kimoja hapa afu tumalize. Ningependa tutoke muda huu. Ngoja tumalize, twende chap tumalize. Hebu fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 25. Kuna habari ndefu utaenda kusoma nyumbani, iandike wewe. Matendo sura ya 27 mstari wa 25 hadi sura ya 28 mstari wa 10. Kafuatilie uone ushindi aliopata Paulo kama mtu wa imani na meli iliyovunjika. Hebu kaifuatilie habari usome uone. Walikuwa wanasafiri wakakutana na bahari imewaletea za kuleta meli iko mwako humo ndani, watu wapata shida, lakini walishinda. Hata akikwambia maskini wewe ovyo na nini, kama una imani. Mtoto mmoja wa kike, kama sio wa kike, wa kiume, yes, alipookoka siku za nyuma hapo, ushuhuda ashuhudiaji asema hivi, baba na mama akasema na wanaukoo na wanajamii, haiwezekani imani kama hiyo sisi hatuna hapa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tumekulani. Siku ukija utakuja unatembelea miguu minne, kwa maana mtoto wao huyo anafukuzwa nyumbani kwa sababu amechagua imani ya Yesu. Kabla siku ukija utakuja kutembea miguu minne. Kwa maana yake atakuja, anakuja kwa magoti na mikono. Atakuja amepiga magoti na mikono, maisha yalimshinda huko kwa sababu ya ulokole huo, kwa hiyo anarudi kwao. Sasa wakaambia utakuja kwa namna hii.
Kumbe hajui Bwana huwa anabadilisha laana kwa nini? Kwa baraka. Yule kijana alipoenda akalelewa na imani, akafundishwa maisha ya imani. Unajua maisha ya imani yanakuwa kibali na watu, maisha ya imani yanakutengenezea CV kuliko za makaratasi. Mungu akaendelea kumbariki kule kule kama Yusufu. Akaishi huko, baba na mama na ndugu alishamkataa kwamba kwa sababu ya maulokole, achilia mbali, toka hapo, utakujaga na miguu minne. Bwana akambariki, akaangalia ile neno la baba yake kusema miguu minne. Akapata mke, akaoa, akazaa watoto, akajenga nyumba zake huko huko bila kurudi kwa baba na mama. Baadaye Mungu alipombariki akanunua gari nzuri. Miguu mingapi hiyo? Miguu mingapi? Minne. Siku akakumbuka kwamba nitaenda kwa baba yangu na mama yangu walionifukuza, nipeleke na mke na watoto. Akaingia kwenye miguu minne, akafunga na zawadi akaweka nyuma. Wao wamepigika na maisha ya shetani, kila siku anatia kwenzi huko walipoishi. Mtu mtumwa wa dhambi anapigwa kwenzi, wanazidi kuchoka. Wakaona siku moja gari inaingia imelenga nyumbani kwao, wakitazama hivi, hiyo hapo tu, wakitazama hapo, hiyo hapo tu. Majirani wakitazama hii gari ile vipi inalenga pale, ile pale tu. Wakaona taa za nyuma zinawaka nyumbani kwa hao wazee. Akakuta anaendelea na utamaduni ule wa kwenzi za Ibilisi. Kashuka, mtu anashuka alishamsahau, kwa sababu ukiachana na mtu leo, ile sura utakayoachana nayo ndio kila siku utabaki sasa, yaani fulani bwana, tuliachana bwana. Kumbe mwenzio sasa hivi ana mashavu yamekuwa mpaka huku, wewe unaona yale yale mema. Ongea yake unafikiri ile ile. Vazi aliyoondoka nalo siku hiyo ndio unajuaga bado labda lile lile. Kumbe mwenzako saa hizi anavaa mavazi mengine. Bwana asifiwe sana. Sauti iliyokuwa unaisikia unasema yule bwana, kumbe mwenzio sauti alionayo sasa hivi nyingine. Kama jana tumetoka kwa kufungisha ndoa moja hapo Veyula, ile waliochangia ndugu zetu hapa. Kale katoto mimi nakumbuka tuliachana kama huyu anayechukua picha hapa. Basi tukatoka na sisi tukatoka kaenda huko, Bwana akibarikia, kamekuwa askari kanafanya kazi Zanzibar. Amefika mahali panaoa, akasema kule kule kwenye kanisa letu la nyumbani ndio nitaenda kule. Kwa hiyo jana tumekutana. Hey, wewe ndio Peter. Pua yenyewe imekuwa ndefu kama ya mzungu. Uso umekuwa safi, handsome kabisa. Suti imekaa safi. Na gari kubwa anayo pale. Tuliachana kama nani? Sasa pale tumemuombea, tumeenda nampa mkono mimi. Bariki sasa. Mchungaji Hosea. Wale wazazi wakashangaa. Watu wanashuka. Yaani wao hawafanani hata na hiyo picha hii. Lakini wakasema sisi, mimi ndio mtoto wenu, baba na mama na ndugu na jamaa. Yule mlioniambia wokovu ni mbaya, ndio nimekuja. Mbona nikaona huyu ni mke, mtoto wenu wa kike huyu aliyeongezeka. Hawa ni wajukuu. Na mimi ndio yule mtoto wenu. Unisamehe sana, na Mungu alishawasamehe, amesema nitakuja na miguu minne. Sasa ndio hii hapa gari yenu, muingie muone. Wazee wanashangaa. Bwana asifiwe sana. Shike wokovu. Wokovu utakufikisha mbali. Imani hii itakufikisha mbali kama ukikaa. Mungu wa imani hii ni Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajua mzazi kama anakukataza hili jambo hajalijua, Biblia inasema labda ni kipofu. Ndugu yako anaona wewe anaweza kutukana na kipofu. Mimi mwenyewe alitukana sana. Wengi tu. Tukana sana. Umeona? Kwa hiyo furaha ikawa kubwa. Wazee wanashangaa. Mwingine naye aliona wokovu ni mbaya, mtoto akaenda akafanikiwa kule maisha, yeye anaishi kwake, choo cha kwenda kule Kumekaa vibaya vibaya, kimetengenezwa na nini, na zile fito za nini? Fito za baada ya kuvuna ufuta, eh? Baada ya nini? Ya kuvuna nini? Ufuta, yale mamti yake sasa ndio yamefungwa, ndio choo na ndio bafu cha kutumbukiza. Yaani mtu akiingia ugali wa tumboni uliowekwa juzi ndio huo mnakutana nao. Kwa hiyo ndio alikuwa anaishi. Sasa siku mtoto wake Bwana amembariki na ameishi na kuishi na watu ni vizuri. Kajifunza kule, kajenga kanyumba kazuri, kaweka na vyoo vya ndani vinang'aa kabisa kabisa, na viti vya kukalia vizuri. Imani hii inatenda miujiza. Sema amen. Ukiwa kwenye imani kaa utulie. Sasa mzee yule sasa sikatoka kule, kaja kuja kwa mwanaye. Mazingira yale na haya yako tofauti, kakuta ndio napokelewa hapa. Sema hapa ndio nyumbani, kaa. Kaa. Sebuleni, yuko sebuleni hapo. Amwambia, amuonyesha huko. Sasa kule akaenda chooni. Alikwenda chooni kule akakuta kote tiles. Kibonyeza hivi maji anatoka poro, akaanza yanamwagika kwenye sinki. Sasa ya, ananawa. Jamani, kwa kweli watoto hawa jamani, ya, maji yale ya kwenye sinki anafanya hajui yani, maana hiyo yeye kote hicho nake ni kitu nini kizuri. Anafikiri ni kama beseni la kunawia au nini, yani maji ya chooni yanamwagika mle kwenye sinki. Sasa mtu anasema chooni, baba nini huko, baba nini, alikuwa mzee. Baba nini? Jamani wanangu, maji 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 mpaka huko yani anaona maji hapo sasa. Sasa baba huko, hiyo huko pakunawa ni kule, hicho ni choo jamani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mwingine akamkaribisha, karibu kae kwenye sofa. Nasema hapana jamani, hicho kitanda mimi kweli kitanda, anaona kama nini? Kumbe kiti. Maana yeye sasa kiti chake pengine ni matofali, pengine ni vile vya kwetu vya hapa Dodoma vina miguu havifupi, ndio kiti nacho ni kimoja katika nyumba. Kwa hiyo anayekuja mwenye anayewahi ndio anayepewa hicho. Umeona? Sasa anakuta swali, hiki si mimi, hiki kitanda hiki mimi sikai. Sasa, hiki ni kiti mzee, kaa mzee. Wacha kutukane wakutukanavyo, wacha kudharau wakudharauvyo, lakini wewe kaa kwenye imani. Mifano yuko mwenzetu alikaa alipata baraka, wenzetu walikaa, na ndio maana leo tunasema mwe makini na mafundisho ya uongo. Mtu akitoa sasa, utabarikiwa, uhudhurie maombi, yani kiomba utabarikiwa. Amna. Tunaelewana jamani? Oh. Kubarikiwa katika Mungu ni process. Nani anaamini ni process? Hata hao wote tumeelezwa, imeainisha huyu Biblia kwamba huyu hivi akaenda hivi akafikia pale, huyu hivi akaenda hivi. Sio kama mtu anavyodhani. Na kama tutampata mtu leo anamlaumu Mungu alipofikia, anasema mimi Mungu hey, hey, na alipofikia, unakuwa wewe mawazo mafupi. Mawazo ni mafupi. Ulipofikia, jua hapa ndipo wakati huu niendelee kumtazama Mungu kwa imani, nimwamini Mungu katika yale yasiyoonekana, lakini yale yaliyo ya msingi, kwamba kama una nyumba mwambie Bwana, nitataka nyumba kwa sababu niko kwako. Kama una uwanja nataka kwako. Nilishangaa sana juzi tuliongozana na Bwana Bahati hapa kwenda kulipia uwanja huko Veyula. Wale wanaonunua wanamshangaza, huyu kijana anatoa hela hizi? Ananunua uwanja, uwanja unauzwa milioni 2, wamepunguza mpaka milioni 2. Sasa mchungaji, sasa ni milioni 2. Bahati, Bahati uliwahi kuniambia unataka uwanja, wewe una hela kweli Bahati? Baba, na milioni 1 iko hapa sasa hivi. Na wale watu sasa tukipata mtu hata anatupa milioni sisi tuna mambo yetu tunataka kufanyia. Ameenda pale sasa, Mzee kaongeza na 100,000 juu, 1,200,000 nalipa. Lakini bahati mtafute kwenye michango huko. Tangu tuliposema michango jamani tutoe, mwandishi wa katibu amelipa mpaka mwezi wa ngapi? Amefika mwezi wa 4. Ile miezi mitatu yote kalipa mtoto wa watu. Na huu hapa na mpaka wanne, watano, wa sita anafikiria atamaliza. Utashangaa. Sasa tumetoka kwa amelipa hizo bilioni hizo, amezitoa benki na amelipa. Sasa tunarudi na anasema, namuuliza wewe umechukua wapi hela milioni? Maana alipokuwa anatoka kwenye kuacha kazi kwa mtu aliacha na 300,000. Na ile alikuwa na mawazo ya kwenda kuanzia masomo ya udereva. Hiyo 300,000. Na hapo hajatoa ya kodi, hajatoa ya chakula, hajatoa nini. Sasa mwambia pamoja na hii 300,000, kazi utakayofanya ni ipi? Ukijua nao ni wa vijana wageni. Kaambia wewe kule gulioni pale kuna utumbo pale. Akakasirika, akachukua kwenye 300,000 sijui laki, akaenda kununua basikeli ya kwake. Akachukua zingine sio 50,000, akaanza utumbo. Hajui sijui tena tulimwambia nani amkatie katie. Kuna mtu tulimwambia amkatie katie vipande vile. Kwa hiyo sasa wakati arudi ndio anasema mzee, ile 1,200,000 na nyingine sasa hivi unapozungumza, kwani umeoje unapopewa 1,200,000 haimtaji upo? Anasema upo. Hela ya chakula ipo? Ipo. Akiba fulani ipo eh. Kwa hiyo 1,200,000 hii hakuna shida. Tumeko njia tunarudi humo, anasema mzee, ile kazi uliyosema ya utumbo, ile kazi uliyosema ya utumbo, kijana anunua uwanja mjini, fence zimejengwa zimezunguka eneo lake, umeme hapo, nguzo ziko hapo, kila kitu, barabara mpaka pale. Unafikiri baraka zile zinafunguka hivi hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, huku kwa Bwana hii imani inainua mtu kutoka, Biblia inasema mavumbini hata kumketisha na nini? Na wakuu. Piga makofi kwa Yesu. Siku moja nilishangaza sana Vero mtu wa imani. Mdada ametulia. Hana shida Vero. Huwezi kumsikia anakatakata mitaa ovyo, yeye ni kazi kwenda mbele. Ukimkuta kule Mondo anapiga kazi, anapiga kazi. Siku moja nikatembea kwao, nilikuwa naanza kuuliza nini, nataka kutoka, naona napewa kuku. Wewe Vero, kuku tena ya nini? Wako pamoja na mama yake. Kuku ya nini Vero? Anasema huwa sisahau. Usahau nini? Siku zile baba nilipokuwa nalima miraba, naenda kwa watu wananikatia miraba, naanza kulima. Sijui muda gani napata shilingi 5,000. Binti huyu anunue nguo apate sabuni sijui nini. Nikaja nikamwambia, yeye anakumbuka, mimi sasa ndio maneno ya imani. Kamwambia Vero, kwa moja unalima miraba sasa, kuna hiyo hiyo hela ya miraba. Utafute hata kuku huyu tu mmoja umweke, alafu kuna siku hutalima miraba tena. Jamani, Vero alime miraba, hebu nishikilie Vero aje hapa atoe ushahidi hapa wa jambo. Sasa kuku huyu wa nini? Anasemaje? Anasema baba, kuku hapa ndani nao kuku wengi. Kuku mmoja nilipompata nilipoanza kumtunza, nimekuwa na makuku mengi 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 mengi. Sasa unakula hasara mwanangu. Ni ile hasara kupunguza kuku mmoja kwako mchungaji. Wewe mlete ashuhudie kidogo Vero, ahubiri, hajawahi kuhubiri tangu. Mlete Vero. Mshuhudie, mlete Vero atoe ushuhuda, nimkumbushe hapa ashirikishe kanisa. Njoo Vero. Hebu tumpigie makofi jamani. Ametulia yuko sawa. Sema mbona? Ama analipwa na mshahara wake, ile kazi anafanya analipwa mshahara, lakini kuku zile nilikuwa nataka kusema hivi. Zamani ulikuwa unalima miraba, eh? Ukasema utaanza kufuga kuku hata moja. Umeshanipa kuku kama mbili hivi nimekula.
Yaani nilipoanza kufuga kuku, nakumbuka nilikuwa ndo na mtoto wangu bado mdogo sana, nilikuwa niko katika hali ngumu sana, nilikuwa naishi maisha ya shida sana. Wakati huo nikiwa na mtoto mdogo, nikawa naenda kulima kwenye mashamba ya watu, nalima nashinda siku nzima, napata 5,000 kuanzia asubuhi mpaka saa 10, saa zingine 7,000. Siku moja baba akapita pale, akaniuliza, akaniambia unapata faida unapolima kule? Nikamwambia kazi ni ngumu, lakini malipo madogo. Basi baba akanishauri, akaniambia unapofanya kazi, unapolima, hakikisha kwenye kipato chako kama unapata 5,000, basi jitahidi uweke hata 2,000 au 3,000, ufuge hata kuku, itakuja kuwa ukumbusho, itakusaidia baadaye. Kwa nikamsikiliza baba, namshukuru Mungu toka kipindi hicho. Sasa hivi nakumbuka imepita miaka kama 7, huu ni mwaka wa 8. Ninao kuku wengi ninao, namshukuru Mungu. Wakati mwingine naweza nikawa na shida na wauza 20,000, 15,000. Mungu hajaniacha. Jina la Bwana libarikiwe. Asanteni sana.
Haya, mpigie makofi kwa Yesu amehubiri. Kwa hiyo imani hii baraka zake haziji tu kwamba hivi hivi, unangoja, unajaribu, unathubutu, unaona Bwana anafanya. Leo anapendeza jamani. Leo unaonaje jamani? Eh? Yuko safi kabisa, nang'aa kabisa. Basi tusimame na Bwana atubariki. Tuwe watu wa imani, tutamwona Bwana. Wengine wale vijana mzee Nyang'anya ashauri usithubutu hata kuoa. Anza kwa imani, tangaza nia. Anza kwa imani. Yote yawezekana kwake afanya nini? Aamini. Tumshukuru Mungu basi wote. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwamba wewe ni Mungu mwema, mwaminifu. Asante Bwana kwa kuwa hupungui kusema nasi neno. Tunarudisha sifa, utukufu kwako, mfalme wa mbingu na nchi. Endelea kuwa nasi, endelea kutembea nasi kwa imani. Endelea Bwana kututia nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Uwezo wako, nguvu zako Mungu zikatufanye kuwa watu wa imani. Tuendelee kuishi kwa kukutazama wewe, kufanya kazi kwa bidii, e Mungu wa pekee, ili tuone jinsi utakavyotuinua, jinsi utakavyotuongoza. Bariki kila mmoja anayefanya kazi yake ya mikono, ikiwa ni ndogo, iinue Bwana kazi hiyo, iendelee zaidi na zaidi. E Bwana, ongeza, e mfalme wa mbingu na nchi, kitu kingine cha kufanya. Aanze kwa imani, aanze kwa hatua ndogo, ili kufikia hatua ambayo Bwana utaibariki. Ndio maana ulimuuliza yule mwanamke, ukamwambia alipokuwa anadaiwa madeni, alipokuwa analia, ukamuuliza una nini? Akasema nina chupa tu ya mafuta tu. Na Bwana ukamwambia kaingie ndani kupitia kinywa cha nabii, ayamimine mafuta hayo, azime vyombo vingi. Na alipofanya hivyo alipata mafuta ya kuuza na kulipa deni, na hata mengine akambakia kwa matumizi. Bwana hujabadilika, ni Mungu yule yule. Tunakuita sasa, e Bwana, watu hawa ni wa imani, tembea nao e Mungu. Atakayethubutu kwa jambo lolote akikuamini, iwe kwake kama ambavyo amethubutu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Tunashukuru sana wale tu kwaya ile kwaya zetu, basi zitabaki kidogo baada ya kupeana mikono sisi wote. Barikiwe sana, asanteni sana.